Miaka 5 sasa tangu ujenzi wa kituo cha pamoja cha mpaka wa Kenya na Uganda eneo la Suam, kaunti ya Trans Nzoia kuanza. Hata hivyo, wenyeji wanalalamikia kuchelewa kukamilika kwa mradi huo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Unapofika katika kituo cha pamoja cha Suam eneo la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, mandhari ya kuvutia upande wa Uganda hukualika. Hata hivyo, hali ni tofauti sana upande wa Kenya, ambapo ujenzi ulianza miaka 5 iliyopita, bado haijakamilika licha ya kuanza mapema ikilinganishwa na upande wa Uganda.
Ni vizuri ingeisha kwa sababu ikiisha itatusaidia majukumu mingi sana. Sababu hapa hivi sisi kama wanabodaboda saa hii hapa hivi kupita hapa hivi iko na story mrefu, ratiba mrefu, mambo inakuwa mrefu sana kupita hapa hivi.
Wakazi wa eneo hilo wana matumaini makubwa kuhusu kituo hicho cha pamoja na kuitaka serikali kuharakisha ujenzi wa mradi huo ili kuboresha uchumi wa eneo hilo pamoja na kuimarisha uhusiano wa kijamii kati ya jamii zinazokaa mpakani.
Hii Suam border yenyewe si mbaya, ni nzuri kabisa, lakini sasa kitu tungeliomba ili biashara inawiri ama iwe biashara mzuri ya kusaidiana, tungelifunguliwa hii boda hapo hivyo tungeliona mzuri, ama hapo hivyo biashara ingeliendelea kwa njia mzuri.
Serikali ilikuwa imeahidi kutenga ekari 50 za ardhi kutoka kwa msitu wa Suam kwa ujenzi wa kituo cha kibiashara kinachoweza kufanikisha shughuli za kibiashara katika eneo hilo. Hata hivyo, ahadi hiyo haijatimizwa, hali ambayo imewaacha wakazi na wasiwasi kuwa huenda wakakosa nafasi za kufanyia kazi.
Kazi yote boda ikifunguliwa, kazi itakuwa rahisi na kazi itakuwa nyingi, itakuwa nafani na develop. Na maombi yetu kama kwa president tunamuomba atufungulie boda. Ona venye inachakaa.
Ujenzi wa kituo hicho ulianza mwaka 2018 na kutarajiwa kukamilika mwaka 2022, lakini hadi sasa wakazi wa Suam wanasema hawajafaidika na mradi huo. Ni kituo ambacho kinalenga kutoa huduma kwa wanaingia na kuondoka humu nchini, huku wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia wakiitaka serikali kukamilisha kwa haraka. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Suam, kaunti ya Trans Nzoia.